Gilly Bonny Online TV.
Bwana, sakata la kujiuzulu spika wa bunge Job Ndugai limezidi kuchukua sura mpya baada ya kuwa gumzo katika vyanzo vya habari na mitandao ya kijamii kwa takriban wiki moja mbili hivi, na kubwa zaidi ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimeshampitisha Dr. Tulia Ackson kuwa mgombea rasmi wa uspika kuziba nafasi ya Job Ndugai. Lakini kubwa jingine lilokuwepo ni juu ya James Mbatia. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi ambaye alifungua kesi mahakamani kupinga utaratibu uliotumika kujiuzulu kwa spika Job Ndugai. Leo taarifa mpya ni kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania imetupilia mbali kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na Mbatia akipinga utaratibu uliotumika kujiuzulu aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai. Mbatia ambaye anawakilishwa na jopo la mawakili 7 watoa maombi wakiongozwa na Daimu Khalfan alifungua kesi ya kikatiba inayohusisha ukiukwaji wa katiba uliofanywa wakati Job Ndugai akijiuzulu kwenye nafasi ya spika wa bunge. Uamuzi huo umetolewa leo Ijumaa Januari 28, 2022 na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji John Mgeta ambao wamesema Ndugai alifuata utaratibu kwa kuwa aliwasilisha barua kwa mujibu wa ibara ndogo ya kwanza na ya pili. Hakuna shaka kwamba ibara hiyo inatoa taratibu ambazo spika akitaka kujiuzulu lazima azifuate. Jaji Mgeta amesema bunge ni taasisi yenye maafisa wenye wajibu wa kutekeleza shughuli za kila siku ya maafisa hao ni katibu wa bunge. Kwa mujibu wa ibara ya 149 kifungu kidogo cha pili imetaja kwamba notisi ya kujiuzulu inaweza kuwasilishwa kwake kama Ndugai alikuwa na nia ya kujiuzulu bunge siku hiyo halikukaa kikao. Je, Ndugai angewasilisha wapi notisi yake? Amesema Mgeta. Amesema kwa mujibu wa ibara hiyo aliyetajwa ni katibu ndiye anayepokea barua siku hiyo. Nakala ya kujiuzulu iliwasilishwa kwa mtu sahihi, hivyo amebaini taarifa iliyotumwa na Mbatia ilikuwa si sahihi. Kwa mujibu wa taarifa ya Ndugai ilipokelewa kwa katibu wa bunge, si spika tena. Alifuata taratibu kwa sababu notisi aliwasilisha kwa mujibu wa ibara ya 149 kifungu kidogo cha pili, anasema na kuongeza. Ndio maana katibu wa bunge aliitisha kikao cha bunge kwa wabunge, hivyo amebaini shauri la Mbatia halina msingi, linatupwa na kila upande wajiridhishe wenyewe. Awali jopo la mawakili 7 wa majibu maombi wakiongozwa na wakili mkuu wa serikali Gabriel Malata waliweka pingamizi wakidai Mbatia alitakiwa kuweka kiapo kinachothibitisha namna mtu anavyoathirika na ukiukwaji ukoje. Mlata amedai kuwa watoa maombi walipaswa waweke kiapo kinachothibitisha jinsi gani mtu huyo ameathirika na ukiukwaji ukoje. Amedai kuwa walipaswa waeleze hakuna njia nyingine ya kushughulikia hayo madai isipokuwa kuleta shauri kwa njia ya kikatiba. Pia amedai watoa maombi walitakiwa watumie njia nyingine walipaswa kuitumia katika kuleta malalamiko hayo mahakamani. Hawakupaswa kuleta malalamiko ya kesi ya kikatiba, kwani si kila ukiukwaji wa haki una utaratibu wa kikatiba unapaswa kufunguliwa shauri la kikatiba, amesema Mlata. Akizungumza na waandishi wa habari siku chache baada ya Spika Ndugai kujiuzulu, Mbatia alieleza namna ambavyo anakusudia kwenda kufungua shauri mahakamani kupinga namna utaratibu aliotumia aliyekuwa Spika Job Ndugai kujiuzulu. Tunaweza tukajikumbusha sehemu ya taarifa hiyo.
Yako mambo mengi, fujo nyingi, niki fujo nyingi nyingi tu za kutosha, za kuvuruga sana, mingi sana, nyingi sana. Endapo wataendelea hivyo, nitashawishika mimi James Francis Mbatia kushawishi NCCR Mageuzi, na tuendelee. Ni mjadala tunaendelea nao, sio kwamba tuendelee nao mjadala. Je, tutumie ibara ya 108 fasili ya pili kifungu kidogo cha pili pamoja na ibara ya 26 fasili ya pili kwa maslahi ya hapa na ya dunia. Ibara ya 26 inasema, naikumbuka ibara ya 26(2) inasema, kwanza ibara ya 26 yote inasema kila mtu ana wajibu wa kufuata na kuitii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. 2, kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria Kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Sasa tukiona wenzetu wanaendelea na hii na fujo zote hizi, kama hawasaishi hii, hatutakubali watuletee mgogoro mkubwa. Hata kama basi hizo mahakama zinalaumiwa, tutaenda kuomba mahakama itumie. Mimi mwenyewe nina haki hiyo kama raia wa kuilinda hiyo, nitaomba mahakama zetu zitumie ibara ya 108. Ibara ya 108 inayosema 2, iwapo katiba hii au sheria nyingine yote haikutamka wazi kwamba shauri la aina hiyo iliyotajwa mahususi litasikilizwa kwanza katika mahakama ya ngazi iliyotajwa mahususi kwa ajili hiyo, basi mahakama kuu itakuwa na mamlaka ya kusikiliza kila shauri la aina hiyo. Hali kadhalika, mahakama kuu itakuwa na uwezo wa kutekeleza shughuli yoyote ambayo kwa mujibu wa mila na desturi zinazotumika Tanzania, shughuli ya aina hiyo kwa kawaida hutekelezwa na mahakama kuu. Kwa hivyo hatutakuwa budi, yani ni lazima sisi kwa ajili ya kuilinda heshima, fujo zitokee kwa mama Tanzania, let's be proactive. Kwa sababu mimi ni mtu wa majanga, nisingependa kuzungumzia hasa kwamba haitawezekana. Inawezekana kabisa. Hata wanasheria tumeanza kuzungumza hata uwezekano wa kwenda mahakamani kuzuia mchakato wowote utakaoendelea wa kuendelea kuvunja katiba. Mchakato uliofanyika tunasema ni batili, lakini wakiendelea na kiburi na jeuri hiyo, tutawaambia Watanzania, tutapaza sauti zetu, tuseme hapana, hapana, hapana. Mimi tunashauriana na wanasheria wetu, wakikubaliana na hali hii, kama hakuna hali ya kujitoa kwenye fujo hii inayoendelea sasa hivi, basi tutaomba mahakama iweze ikaingilia kati. Mimi binafsi naweza nikaenda, hata wewe unaweza ukaenda, mtu yote anaweza kaenda mahakamani kuomba utaratibu huu ambao umekiukwa, ambao ni batili. Na tukiruhusu hivyo, ujue watoto wetu wanaosoma leo, rejea ya Tanzania itakavyoonekana, tutakuwa ni kichekesho duniani. Na hili tusilione kwamba ni la humu ndani ya Tanzania, hili ni la dunia sasa, kwamba sisi tumekuwa kwenye hali ambayo naomba leo nimesema naomba Mwenyezi Mungu akilinde kinywa changu, nisingependa kuwa nasema what you say it can preserve life or destroy it. So you must be careful, you must accept the consequences of your words. Kwa hivyo nisingependa ulimi wangu ukateleza, sio ukateleza, nikazidi kuchochea petroli zaidi, isipokuwa niombe tu kwamba chonde chonde taifa la Tanzania, wazee wetu, hekima iliyo jana, ninahitimisha yaliyofanyika jana, hekima haikutumika na busara inakataa. Narudia, lililofanyika jana na utaratibu wote uliofanyika jana, hekima haikutumika na busara inakataa. Kisheria, yani kikatiba, kisheria, kimantiki, hata kiutamaduni tu, hekima haikutumika na busara inakataa.
Labda kusema niongeze kidogo, Mheshimiwa Mbatia. Katiba hii ambayo mnalalamikia ndio inayozalisha haya yanayotokea au ni kiburi, dharau na jeuri ya watawala?
Unajua, usiseme tunayolalamikia, yani kwamba wewe umeshajitoa. Wakati nikiangalia hapo, hata wewe mfukoni huko kwenye hali ambayo sio nzuri, katika mazingira magumu sana. Yaani hili ni letu sote, ni letu sote, ni letu sote, ni letu sote. Sasa kwa kuwa hili ni letu sote, tunachoomba, hebu katiba hii tulio nayo tuiheshimu kwanza. Hii katiba tulio nayo, chonde chonde, hii katiba tulio nayo tu kwanza tuiheshimu. Sheria tulizo nazo tuziheshimu. Tuache kukua juu ya katiba. Tunajua tuna mgogoro wa katiba, tuheshimu, na lakini tuharakishe mchakato ili kuondokana na hii migogoro sasa hii, ili tupate ustawi wa taifa la Tanzania. Lazima tuende penda tusipende, hatuwezi tukaenda kinyume na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Haya ni huwezi tukaenda kinyume na nature ya sayansi na teknolojia inavyotuonyesha duniani. Hili linatuonyesha sasa leo hii umuhimu wa penda tusipende kwa ustawi wa taifa la Tanzania, kwa kumpa mama
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.